Isaya sura ya 41 kuanzia mstari wa 8.
Isaya sura ya 41.
Kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari ule wa 16, lakini tuende kwanza sehemu moja baada ya nyingine.
Isaya sura ya 41 kuanzia mstari wa 8.
Ndio.
Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita kutoka pembe zake, nikikuambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa.
Ndio.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wala waliofanya vita juu yako.
Tulia mpaka hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu Mungu anataka kusema na wewe leo hapa. Amekuchagua Mungu. Uko hapa kwa sababu Mungu amekuchagua. Morogoro ni pana sana. Uko hapa kwa sababu Mungu amekuchagua. Na Mungu ana jambo na wewe. Jamani, haleluya. Kuna kitu Mungu anataka kukukumbusha hapa, amekuchagua. Yaani Mungu ana utaratibu na wewe, ana mpango na wewe binafsi. Usikae hapa ukadhani kwamba ni bahati mbaya. Mungu amekuchagua, kuna sehemu anakupeleka iliyo nzuri sana. Amekuchagua wewe ni umeteuliwa na kuchaguliwa na Mungu mwenyewe. Kuna kitu anataka kufanya kwenye maisha yako kilicho kibora, kizuri kwenye maisha yako. Kuna kitu anataka kukifanya na wewe, wewe peke yako. Sio kama kundi, inaanza na wewe. Kuna kitu kizuri ambacho Mungu anataka kukifanya kwenye maisha yako, lakini mpaka akifanye lazima msafiri pamoja naye. Safari ya maisha, mwende naye hatua kwa hatua. Kwenye mitihani unakuwa pamoja naye. Ujumbe wa leo anasema mimi ni pamoja nawe. Anasema mimi ni pamoja nawe, usiogope. Anasema, tumesoma hapa, mimi ni pamoja nawe. Anasema Mungu mwenyewe ya kwamba niko pamoja nawe. Hajawahi kukusahau, hajawahi kukuacha, kama ambavyo hajamwacha Yesu. Alikuwa na mwanawe mpendwa mpaka mauti ya msalaba, mpaka kaburini alikuwa naye. Tabia ya Mungu Baba wetu iko hivyo, yuko pamoja nawe. Anategemea tu msimamo wako, subira yako, utii wako, uaminifu wako kwake. Lakini upande wake ameshatoa ahadi ya kwamba yuko pamoja nawe. Akasema, we ni mtumishi wangu niliyekuchagua, mzao wa Ibrahim rafiki yangu. Wewe niliyekuchagua, nimekuchagua, nimekuchagua. Kwenye mstari wa 10 anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usiogope. Ya kuogopesha ndiyo yapo, lakini usiogope. Jamani, haleluya. Najua ya kuogopa, Mungu anajua ya kuogopesha yapo, lakini amesema chagua kutokuogopa. Mwambie jirani yako usiogope, Mungu yuko pamoja nawe. Mwambie akusikie. Kuna mtu anatakiwa ajue hapa. Mwambie usiogope, Mungu yuko pamoja nawe. Hajakusikia, nyanyuka, waambie watu 4, 5, 6. Tembea, mwambie mtu, nisaidie kuhubiri, nisaidie kumwambia huyo, usiogope, Mungu yuko pamoja nawe. Nenda mpaka mwisho. Nisaidie kuhubiri sasa. Mwambie usiogope, Mungu yuko pamoja nawe. Mwambie kwa sauti. Huyo mtu anapitia jambo, huyo mtu anatakiwa atiwe moyo. Na watoto msiwaruke, watoto pia wanapitia ya kupita. Watieni moyo na watoto waambieni, na wanawake mwambie mwanaume yule na mwanamke, usiogope, Mungu yuko pamoja nawe. Mwambie Mungu yuko pamoja nawe, usiogope, usivunjike moyo. Kuna mtu anatakiwa aambiwe hiyo. Usipomwambia leo, siku yake haijakaa vizuri. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nisikilize, nisikilize ukiwa hapo hapo.
Sema tena usiogope. Sema tena usiogope. Sema usiogope. Mwangalie mwenzako, mwambie usiogope. Ndio, mwambie usiogope. Mungu yuko na wewe. Mwambie usiogope, mwangalie machoni, mwambie usiogope mpendwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie usiogope. Jambo lingine, mwambie usifadhaike. Mwambie usifadhaike. Kuna wanaopitia mfadhaiko, nisikilize, kwa sababu ya mambo ambayo yanakuja maishani wamefadhaika. Labda amekuja leo amefadhaika. Mwambie, mgeukie tena, mwambie usifadhaike. Mwambie usifadhaike. Mwambie Mungu yuko pamoja nawe. Mwambie usifadhaike. Hakuna mfadhaiko hapa. Jamani, haleluya. Nataka nikuombee sasa ukiwa umesimama. Nataka nikuombee wewe ambaye unataka kuombewa, unataka Mungu aweze kukusaidia kwenye eneo fulani la maisha yako. Na nikwambie jambo moja lingine, maandiko yanasema ya kwamba wale usiogope kwa sababu mimi niko pamoja nawe. Anasema usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Wewe uliyelegea usiogope. Usiogope. Sema tena usiogope. Sema tena usiogope. Mwambie ndugu yako usiogope. Maisha haya wakati fulani yanaleta hofu na mashaka, unaona kwisha mimi. Hujaisha, hujaisha. Hautakwisha. Jamani, haleluya. Hautakwisha, hauishi, nakwambia kabisa. Jamani, haleluya. Lazima upige hatua. Amesema mwenyewe usiogope. Kasema mwenyewe usiogope. Jamani, haleluya. Amesema Mungu kwamba usiogope, mimi nitakusaidia, usiogope Mungu wako. Jamani, haleluya. Huyu Mungu akiongea ameongea, habahatishi. Akisema amesema. Akasema hapa ya kwamba tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Unafahamu walioona hasira juu yako ni hatari sana kwa yule ambaye amekuonea hasira juu yako, aliyejipanga kuzamishe, aliyejipanga kukwamishe. Amekosea kwa sababu hauko peke yako. Mungu alisema niko pamoja nawe. Kwa hiyo akitaka kuzamishe, maana yake anataka kumzamisha na Mungu uliye naye. Sema hawataweza. Sema hautaniweza kwa jina la Yesu. Sema hautaniweza kwa jina la Yesu. Mwambie mpaka asikie kokote aliko, hautaniweza kwa jina la Yesu. Sema Mungu yuko pamoja nami ili kunisaidia, sitaogopa wala sitafadhaika, kwa kuwa Bwana yu pamoja nami. Sitaogopa wala sitafadhaika, kwa kuwa Bwana yu pamoja nami. Haleluya, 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 haleluya. Bwana yuko na wewe, usiogope. Hajawahi kukwama mtu aliyemtumaini Bwana. Aliyemtumaini Bwana hajakwama. Hata kama itachelewa itakuja tu. Hata ichelewe vipi itakuja tu. Jamani, haleluya, haleluya. Anasema ya kwamba wale wote, tazama, walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Wale washindanao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa. Wale wapiganao nawe, anasema utawatafuta wala utawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa. Wale wafanyao vita juu yako, wale wafanyao vita juu yako, anasema watakuwa tu hawapo. Wameenda wapi? Mwanzoni alisema niko pamoja nawe. Aliye pamoja nawe ndiye atakayewatawanyisha hao. Anayepambana na wewe apambane na wewe. Anapambana na Mungu aliyekuchagua. Anayepingana na wewe sio wewe, amepambana na Mungu aliyekuita. Mungu ana safari na wewe, kuna sehemu anakupeleka. Adui wanaosimama njiani ili usifike anapokupeleka, amesema watakuwa si kitu. Tena akasema utawatafuta, utawaona, kwa kuwa Bwana atakuwa amewatowesha. Usiogope, mimi niko pamoja nawe. Haleluya. Amesema usiogope kabisa. Sema kwa jina la Yesu, uliyepanga vita kinyume changu kwa siri au kwa waziwazi, unatumia nguvu za giza, Unatumia shetani, unatumia uganga, unatumia uganga ili kunishambulia. Hutaniweza, nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hivi naongea na nani hapa? Nasema kwa jina la Yesu. Uliyepanga vita kinyume changu, nataka unisikie vizuri ya kwamba utaniweza, utayaweza maisha yangu, utaweza ndoa yangu, utaweza biashara yangu, utaweza mipango yangu, utaweza watoto wangu, utawagusa watoto wangu, utawazuia watoto wangu. Bwana alishanibarikia, Bwana alishaniahidi baraka, huwezi kuzuia baraka yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sijui naongea na nani, nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, huwezi kuzuia. Nasimama upande wa Bwana Yesu ambaye yuko pamoja nami na kuambia ya kwamba huwezi kuzuia, huwezi kuzuia. Sitaogopa, sitafadhaika, kwa kuwa Bwana yu pamoja nami siku zote za maisha yangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nakabili vikao vyako, nakabili silaha zako kwa jina la Yesu. Hiyo mitambo ya kichawi unayoitegemea ninaikabili yote katika jina la Yesu. Naikabili hiyo mitambo ya kichawi unayoitegemea kwamba unishambulie kwa kutumia hiyo, nashusha moto toka mbinguni, moto katika jina la Yesu. Nasimama kinyume cha wale wote ambao mmenizungumzia mkataja jina langu. Sijui naongea na nani. Mnataja jina langu kwenye vikao vyenu, mnanitaja, mnanijadili. Nataka unisikie, maana sijadiliki, jina langu halijadiliki. Yesu yu pamoja nami. Kwa jina la Yesu navunja viambaza, navunja vizuizi, navunja beria, navunja kabisa hiyo milima ambayo umeinua mbele yangu, naishusha yote, inakuwa tambarare kwa jina la Yesu. Yale maneno ya manuizio uliyoyatamka kwamba niaibike, kwamba nikwame, kwamba nishindwe, hayatafanya kazi. Kataa katika jina la Yesu. Nakataa katika jina la Yesu. Napinga kabisa mipango yako miovu kwenye maisha yangu. Hawa wajumbe ambao umewatuma kwangu, unatuma wajumbe kwa siri ili wawe tanzi, na walipua kwa jina la Yesu, na walipua kwa jina la Yesu. We mjumbe wa shetani uliyetumwa kwenye maisha yangu ukajichomeka kwa siri na kuumbua kwa damu ya Yesu, na kuumbua kwa moto wa Yesu, na kuumbua kwa jina la Yesu, na kukabili wewe na miundombinu yako na ivunja vunja, na ivuruga yote. Haya, piga sasa kwa jina la Yesu. Nenda naye huyo, nenda naye huyo, nenda naye huyo. Nasema huu ni muda wa kutoka naye huyo, unaenda naye bado, usimwachie. Oh, karabo shantarababo, usimwache huyo, piga. Usimpe akuzoee, asikuzoee adui, asikuzoee. Aliye upande wako ana nguvu kuliko adui. Alisema usiogope, usifadhaike. Walioona uchungu kinyume chako, Bwana atawashambulia, Bwana atawatowesha wote. Waliokudharau, waliokushambulia, waliotumwa wakutese, hautawaona tena katika jina la Yesu. Piga kwa mamlaka ya jina la Yesu, piga katika jina la Yesu. Wale wote ambao walikusanyana kinyume chako, wewe uliyeitwa na Mungu, wakakusanyana kinyume chako ili wakuaibishe mjini, ili wakuletee shida mjini, hautawaona tena.
Waliosema hautasoma, wakasema hautasoma, kwenye ukoo wetu hatuna wasomi, unasoma kwa nini? Mimi nasema leo unasoma na unafaulu na unamaliza na unaendelea kwa jina la Yesu. Waliokataa usifanye biashara. Usimwachie huyo, nasema usimwachie huyo, nasema usimwachie huyo, nasema usimwachie huyo. Alizoea sana. Piga ya pigo. Moto wa Yesu umewaka kinyume cha watesi wako, kinyume cha maadui zako, kinyume cha wanaokusagia meno. Na ifungulia ile biashara, na tuma moto kwenye eneo lako la kazi, pale ofisini kwako, pale unapojipatia riziki, na tuma moto wa Yesu. Yeyote anayeroga ofisi yako amekosea, amekona, piga. Usimwachie huyo, usimwachie, piga kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wewe ambaye unaabudu na sisi, ninakuombea neema ya Bwana na uwezo wa Bwana Yesu. Maadui walioinuka kinyume chako, Bwana anasema ya kwamba atakupigania, atakushindia, atakuvusha. Usiogope, weka imani yako kwa Yesu na kwa Yesu peke yake. Hakuna lililo gumu kwake. Kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Yesu atembelee maisha yako, Yesu atembelee makazi yako unapoishi, awaguse watoto wako, aguse ndoa yako, Yesu aguse masomo, afanye jambo jipya. Amesema ya kwamba Yesu amesema yuko pamoja nawe, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana yuko na wewe. Usimwache huyo. Huu ni wakati wako, garagaza, piga, toesha, angamiza. Hata kama aliongea neno, hata kama aliongea neno baya, kwa nini aongee? Kwa nini akutakie mabaya? Kwa nini atumie uchawi? Kwa nini atumie nguvu za giza? Piga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Watoto wetu tunawaombea, watoto waliozaliwa, watoto wakubwa na wale ambao hawajazaliwa bado, walioko kwenye matumbo ya mama zao, walioko kwenye viuno vya baba zao, tunawaombea watoto wetu. Bwana uwalinde, Bwana uwatunze, Bwana uwahudumie. Wanafunzi wa kidato cha 4 tunawaombea, ni ushindi, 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 ushindi katika jina la Yesu. Ni ushindi. Wanafunzi wa vyuo vikuu mko hapa, tunawaombea, ni ushindi, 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 ushindi. Wafanyabiashara wetu tunawaombea, ni faida, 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 faida kwa jina la Yesu. Wakulima na wafugaji mlioajiriwa tunawaombea, ni neema, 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 neema kwa jina la Yesu. Bwana akupe kibali, Bwana akuongoze, Bwana akutendee mema kwenye maisha yako. Uliye mgonjwa pokea uzima, uliye mdhaifu pona. Nasema hapo ulipo upone, pokea uzima, mifupa yako ipone, damu yako ipone kwa jina la Yesu. Viungo vya mwili wako vipone Katika jina la Yesu, uwe mzima na mwenye afya. Nasema uwe mzima na mwenye afya tele. Nataka uwe mshindi kwenye maisha yako, uwe mshindi kwenye maisha ya kiroho, maisha ya kimwili, maisha ya kimasomo, maisha ya kifamilia, maisha ya ndoa. Uwe mshindi, nasema kwa jina la Yesu. Amesema Yesu, niko pamoja nawe. Amesema mimi niko pamoja nawe. Usiogope, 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 usiogope. Ndio huyu Mungu anatenda leo, anatenda sasa. Huyu Mungu anatenda sasa, anatenda leo kwa jina la Yesu. Tenda. Huyu Mungu anatenda, ayaguse maisha yako, akutendee jambo. Baba, kwa jina la Yesu ninakuomba Bwana kwa ajili ya mwanangu huyu ambaye anatamani sana Bwana umtendee jambo maalum kwenye moyo wake, anahitaji lake maalum moyoni. Ninaomba Bwana ukamjibu huyo, ukamtendee sasa, hapo alipokaa, hapo aliposimama. Nyosha mkono wako Bwana, ukamtendee sawasawa na haja ya moyo wake. Tenda jambo jipya, tunaomba Bwana, kwa jina la Yesu. Nayaombea mahitaji yako binafsi ambayo yako ndani ya moyo wako. Bwana Yesu akutokee, akutendee mema kwa jina la Yesu. Yesu atende, afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Utakuja na ushuhuda. Unatoka chuo kikuu cha Jordan, utakuja na ushuhuda. Tunatuma neno la Bwana Yesu kwa wanafunzi wetu wanaosoma chuo kikuu Jordan. Bwana awatunze, Bwana awapiganie, Bwana awashikilie, awafunike na kuwawezesha kwa jina la Yesu. Uko hapa, Bwana akuguse, Bwana aende na wewe kwenye safari yako ya masomo, akufanikishe kwa jina la Yesu. Usiogope, tunakuombea kwa jina la Yesu. Bwana aliyekuleta Morogoro akakuleta Jordan University College ana mpango na wewe. Tunauombea huo mpango ili utimie. Wanafunzi wetu wanaosoma Sokoine University of Agriculture, tunawaombea Bwana wahifadhi na kuwatunza. Bwana awe na ninyi, yale maono mliokuwa nayo Bwana akayathibitishe, yakatekelezeke kwa jina la Yesu. Mwe na afya njema kwa ajili ya Yesu, na mfanye vizuri kwa ajili ya Yesu. Bwana awape kufundishwa na kuelewa na kukumbuka yote mliyofundishwa. Bwana awape ulinzi madarasani na kule hostel kwa jina la Yesu. Wanafunzi mlioko hapa mnaosoma Mzumbe University, tunawaombea ulinzi wa Bwana na neema ya Yesu. Mnaosoma masekondarini na mnaosoma shule za msingi, mlioko baby classes, mnaohudhuria baby classes, mnaohudhuria kindergarten, tunawaombea wote kwa jina la Yesu, muwe salama kwa jina la Yesu. Naliombea wazo lako la biashara, ile mimba ya wazo la biashara, naiombea hiyo wazo la biashara lithibitike kwa haraka. Wazo lako la kazi na biashara, ile kazi ya kupatia kipato naiombea yoyote ile, ni kilimo, ni ufugaji, ni kuuza chakula, ni kuuza vifaa, ni biashara njema yoyote. Wazo la biashara nalibariki, naliombea kwa jina la Yesu. Kule kazini unakofanya kazi, na kuombea upate kibali kwa mabosi zako na wafanyakazi wenzako na walioko chini yako na kwa wale unaowahudumia, upate kibali. Nasema kwa jina la Yesu, Bwana akupe kibali kwenye eneo lote la maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana akupe kung'aa, Bwana akupe kung'aa, Bwana akufanye ustawi. Stawi mwanangu, na kuombea mwanangu ustawi, stawi, maisha yako ya kiroho ya stawi, maisha yako ya kijamii ya stawi, uchumi wako ustawi, watoto, familia yako istawi. Nataka ustawi mwanangu kwa jina la Yesu. Kwenye kila ambacho unaweka mkono wako kukifanya kilicho halali kistawi, masomo yako yastawi katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.